Najua naweza kuwa msumbufu kwako. Naweza nikakukosea sana, lakini naamini kwamba chenye thamani ni kile kinachotia uzito kwenye ufalme wa moyo. Mashavu yako, mdomo wako, macho yako ni mazuri, unapendeza. Hakuna mwanaume ambaye atakuona atashindwa kuzungumza kitu mbele yako. Nitizame mimi, nakuhitaji wewe. Moyo wangu umekupenda wewe. Naomba nafasi kwako Tally, na kuahidi kukupenda, kukutunza na okay. Tally, nakupenda, taendelea kukupenda na kuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu.
Oya, vipi? Unamwangalia tu. Mambo tuachie sisi. Mambo yana wenyewe. Tuishia kuangalia hivyo hivyo.
Sasa nitaishaje kuangalia ndugu yangu?
Sio mtu amepita hapo umeshindwa kumwambia rafiki yangu amefika huku namwangalia tu.
Sikia Baraka, nikwambie kitu. Unajua mimi mwenyewe pia nina moyo. Unaelewa? Kama nina moyo naamini siku moja tu nitamwambia kuwa nampenda.
Haya basi, mfuate basi mwambie. Mfuate. Hebu mfuate kamwambie rafiki yangu.
Ndugu yangu, mbona mambo hayo babu?
Nakujua wewe.
Sio hivyo lakini hata kama
Domo zege uji.
Kikweli brother, cha kwanza nitangulize samahani, ila kuna kitu nilitaka nizungumze na wewe kama hautojali.
Au sio ongea.
Nilikuwa nataka nikuulize hivi, ni namna gani unaweza kuwa jasiri kwa mwanamke na namna ya kuelezea hisia zako jinsi zilivyo.
Ni kujiamini tu ndugu yangu. Utakapojiamini na kumueleza ukweli, ndipo utakapogundua kwamba yeye anakupenda au hakupendi. Lakini pia sikushauri sana kwa sababu mimi mwenyewe pia nishapenda, nishabutuliwa sana tu. Nishachezea matukio sana tu yani. Pigwa pigwa matukio. Lakini mwisho wa siku nikasema hapana. Ilibidi na mimi niwe jasiri sasa. Wewe uone hapa akiingia anatoka, akiingia yule anatoka, akiingia. That is my life. Sitaki tena ku fall in love kwa mwanamke. Yaani never, sitaki kugandana. Tumalizane na malizana na wewe nenda zako. Lakini habari za kwamba ndo nikuweke ndani, unipikie, unifulie, sijui unifanyie nini kama zamani, mimi ya hiyo habari sina tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu yoyote yule unaweza kumwambia unampenda hata kama ukiwa una hofu na au unamuogopa? Kwa sababu mimi kuna mtu ambaye nampenda, nisikudanganye, lakini kila nikiwa naye karibu najikuta nakosa ujasiri kabisa wa kuzungumza chochote kile mbele yake.
Ni kujiamini tu. Mueleze hisia zako. Mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa. Ukihisi ana respondi vizuri hisia zako, basi. Na tena sasa, kama unahisi unampenda, mwambie ukweli nakupenda. Waswahili wanasema chelewa chelewa utakuja kuta mwana si wako. Hisia za mapenzi ni kama mvua, ni kama jua. Sometimes zikiamua kunyesha zinanyesha, zikiamua kuwaka jua litawaka. Kwa hiyo huwezi kuforce kwenye mvua afu liwake jua hapo hapo, sio kweli. Kwa hiyo unatakiwa ucheze na hizi hisia zako. Lakini pia sikushauri sana uwe mtu wa kupenda penda wewe. Usiwaze, utafika tu huko.
Sawa, lakini pia naogopa kuumia kama alivyokuumiza Sheri.
Na she, kawaida tulishazoea. Maisha yanaendelea. Ila kazi kwako sasa.
Sema wewe kiboko, anaingia anatoka, anaingia anatoka.
Zamu yako itafika. Haujaondoka tena?
Nipo bado.
Bwana, shemeji yako anaitwa Aziza. Mdogo wangu anaitwa Nadia. Tuko hivi basi.
Sio kweli. Yaani huyu kiboko.
Yaani bora hata umetokea. Nilikuwa najiuliza hii funguo nitaiweka wapi. Vipi, mbona dua? Shemeji yako bana huyu. Anaitwa Sheri. Huyu mdogo wangu anaitwa Nadia.
Sawa.
Kwa muda wote huyu akija ajisikie yuko home.
Haya, naona uongei.
Nisimamisha muda mrefu hapa.
Nilitaka nikwambie tu swala kuhusiana na biashara. Unajua nimefikiria kufungua biashara ya duka la viatu. Nikafikiria pia kufanya biashara ya vitu vya jumla, lakini pia nikasema hata labda biashara ya matunda, shokishoki, mapapai na maembe. Sasa mimi peke yangu nikahisi kabisa siwezi, nikasema nikushirikishe kwenye hili.
Kiukweli mimi kwenye hilo jambo sipo kabisa. Mimi na biashara vitu viwili tofauti. So ungetafuta mtu sahihi ambaye anaweza kusaidiana na wewe kwenye biashara.
Basi nikuombe kitu. Mimi naomba ujaribu kufikiria, alafu naomba kama hutojali unipatie hata namba zako za simu, kama utakao utafikiria unaweza tu kaniambia.
So kufikiria, yani hilo jambo halipo. Kiukweli siko na mawazo ya kufanya biashara. Sawa, bye.
Wewe Nadili, wewe. Nadili, wewe na biashara wapi na wapi? Eh? Mtaji unao, mwambie. Unaogopa nini? Mchane, mwambie. Huwezi kusema Kiswahili, sema hata Kiingereza. I love you gaf. Atakuelewa yule. Biashara. Unazingua. Nadili, huyo mwanamke huwezi kuwa naye kwa sababu hata ukiwa naye unashindwa kumwambia ukweli. Na haitotokea wewe kuwa naye kwa sababu hata ukikutana naye unashindwa kuongea. Labda tutumie njia nyingine.
Njia gani?
Hapa kinachotakiwa umtongoze kwenye simu.
Baraka, mtu ameshindwa kunipa namba yake ya simu mbele ya macho yako, namba yake mimi naitolea wapi ndugu yangu?
Hapo ndo unapofeli. Hapo ndo unapofeli. Okay, unajua mimi huyu mwanamke kitambo mwenyewe nilikuwa namhitaji. Lakini kwa kuwa nilikuona wewe una hisia za dhati na una malengo naye, nikaamua mimi kuchiri. Mimi namba yake ninayo kitambo. Lakini usijali, mimi nitakupa namba yake. Nadili, wewe mtoto wa kiume mzee, changamka, upige mwingi. Nadili bwana, kuna wakati unanifurahisha. Ongea naye, kuwa jasiri.
Asante.
Sasa mimi naongea na wewe, wewe umeamua kutoka nje. Si dharau hizo jamani.
Kwani nani amekutuma ushike simu yangu? Kuna biashara inakuhusu?
Tatizo sio kuhusiana na hiyo simu yako wala biashara zako. Mimi nataka nijue huyo aliyotuma SMS ni nani.
Aziza, nimetoka ndani, nimekuja zangu huku, sitaki kupigizana kelele na mtu. Tafadhali naomba niache.
Nikuache vipi? Mimi kwani nione SMS katika simu yako nikutizame tu kama nani wewe?
Aziza, hii simu ni ya kwangu, ni ya kwako, mbona tupeane nafasi hivi?
Sawa, simu ni ya kwako, lakini unanichukuliaje? Na unajikuta nani?
Okay, sawa, haya, wewe unatakaje?
Sio mimi natakaje? Ninachotaka mimi umalaya kufanyia huko, sio mbele ya macho yangu.
Mimi ni malaya?
Ndio.
Basi sikiliza. Kachukua kinachokuhusu mama, nenda zako nyumbani, niache na umalaya wangu.
Ndio unanitisha? Unafikiri siwezi au?
Chukua kinachokuhusu, nenda zako, niache na Ndio uende sasa.
Ndio nakwenda.
Sasa uniache wapate hapo sio malaya.
Nakwenda.
Mzee. Yaani Faza unanishinda tabia kabisa yani. Sijui nisemeje juu yako.
Kawaida tu, usijali.
Lakini tuachane nayo.
Kuna jambo mimi nilitaka nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Leo bwana, nimeenda kuzungumza na yule mwanamke ambaye nilikwambia kwamba nampenda. Kwa hiyo nilipata bahati ya kuzungumza naye kwenye simu na nikamuelezea hisia zangu jinsi ambavyo zilivyo dhidi yake. Sasa nilikuwa nataka kujua ama unishauri pindi nikiona naye niwe vipi yani.
Ni kujiamini tu. Wewe ongea naye akuelewe, sawa, asipokuelewa karibu kwenye chama.
Uzuri ni kwamba bado hajanijua kwamba ndo mimi. Ina maana nimeongea naye tu kwenye simu lakini hajajua nani anaongea naye. Ila aliomba mimi naye tukutane.
Sasa ndio maana nakwambiaje, wewe mfesi, ongea naye akujue ni wewe, ajue sio wewe au chochote hivyo, lakini mueleze ule ukweli unaotamani kuwa wewe kwenye moyo wako. Tema cheche zako, atakuelewa. Asipokuelewa, chama kipo nyumbani inakusubiri. Mbona hakuna mkate mgumu mbele ya supu bwana? Acha
Alfa.
Wa, acha nimcheki huyu bana. Si unajua watoto wa mjini sija kaondoka na zaga zangu huko.
Huyu bwana kiboko.
Vipi ndugu?
Amepata dharura.
Kimetokea nini mpaka ikawa hivyo?
Yaani Baraka mimi sijui. Sijui mimi nina mkosi gani yani.
Unajua kitu kimoja, sijui umeelewa. Mandhari namba unazo? Haina shida, cha msingi usife moyo mzee. Hawa wanawake inabidi tuende nao taratibu. Au unasemaje?
Baraka, wacha mimi nikapumzike home.
Okay, mimi namalizia tenda za watu hapa. Nadhani baada ya kazi zao tutaonana.
Hey, I'm sorry for the late. Enjoy. Yeah. Sorry. It's my young bro.
Oh.
His name Nadili. And this is Tally. She's my baby now.
Nice to meet you.
Salama salama.
Unajua ni babe, so mara nyingi nikiwa kwenye mizunguko yangu, muda mwingi nakumbana naye, kumbe ni shemeji yangu maskini.
Ndio maana mnaangaliana sana.
Bro. Yeah. She's a beautiful.
Woo.
Oh, wow. Thank you.
Yeah, that's what I'm talking about.
Welcome home, Tally.
Asante.
Yeah, it's time, all right? So what's going on? Ushakaribishwa, karibu nyumbani.
Mimi nipo. Hey, nipo.
Ushafika.
Nipo.
Meli imetia nanga. Twende kukuonyesha unapotakiwa kuwa.
Kweli.
Let's go. Oh yeah.
Hivi ni ujinga wangu mimi ama kaka yangu ndo kanifanyia makusudi? Da, maskini moyo wangu, mbona nimejiingiza kwenye jahanamu ya mapenzi? Tally, kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hiki? Hivi tuseme hujui ama huoni kama nakupenda? Wacha tuone nini kitatokea.
Huwezi amini nimemkuta nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia ameamua kufanyia surprise?
Baraka, surprise gani ambayo amenifanyia Tally? Mimi nafika nyumbani namkuta kakangu ananitambulisha Tally kwa ni shemeji yangu. Hivi unajua imeniuma kiasi gani mimi? Unafikiri mimi nilijisikiaje labda?
Da, pole sana. Lakini Nad, hapa hakuna kumlaumu. Uzembe umeufanya.
Uzembe uko wapi Baraka bro?
Sorry.
Uzembe uko wapi nilofanya mimi?
Nisikilize taratibu. Taratibu Nad.
Taratibu, hapa tupo tunazungumza, tunaweka mambo sawa. Hapa haina namna. Kama ni wako wako, Mwenyezi Mungu amepanga kuwa wako, atakuwa wako. Na kama sio wako, Nadi, hakuna itakalokuwa hapa.
Hebu vuta picha Baraka. Tally anaishi nyumbani. Kuna matukio ambayo nyumbani nitakuwa nayaona. Chengine namjua kakaangu anaishi vipi. Leo huyu, kesho yule. Sio kwamba nampenda Tally, uongo. Mimi itaniuma Baraka. Itaniuma.
Yeah. Nadi, hayo ndo maisha na hayo ndo mapenzi. Wewe unatakiwa ujikaze, wewe mtoto wa kiume. Au unataka kufanya nini?
Osa.
Mimi siwezi kukosa hata siku moja.
Jana uliniibia.
Nakwambia wapi?
Ndani huo nini.
Nini?
Ile ile.
Wapi?
Sema uko vizuri. We kocha.
Na hiyo mijoda mbona nitakufa?
Tunakufa wote, ufi peke yako, tunazimia kabisa.
Mm.
Nini? Ndio kufuata wewe.
Mm. Nini? Tulia.
Utaniangusha ujue,
Nakuangusha wapi?
haki ya Mungu ujue. Kwani unachoking'ang'ania nini?
Mimi nishakwambia siwezi kuondoka.
Sasa usiondoke kwenu hapa.
Wewe unadhani mimi nyumbani naenda kusema nini toka siku hizo ambazo nimeamua kuja kuishi hapa?
Oh, sikiza Tally. Kwenu ni kwenu, hapa ni kwangu.
Mimi siondoki.
Sasa tuone sasa.
Mimi siondoki.
Nitakufinya, nitakufinya.
Mimi siwezi kuondoka.
Amsha, mimi sikutaki. Usinishike, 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 usinishike.
Hapana. Nisamehe.
Sikiliza nikwambie. Chukua kinachokuhusu humu. Sepa, usining'ang'anie.
Brother, I know I have nothing to teach you.
But yesterday ulikosea sana. Sio vyema kumpiga, kumtukana, kumtolea neno lolote lile baya. Kumbuka kwamba Tally ni mtoto wa watu, ana wazazi. Leo kajitoa kwa sababu yako, lakini umekuwa kipaumbele kabisa kumfanya kwamba aliye kila siku, aliye kila wakati kwa sababu yako kweli. Nilishakwambia si mara moja, sio mara mbili. Kuna tabia lazima ubadilike kaka, lakini kazi yako tu ni kupiga, kutokujali hisia za mtu, kutokujali mtu anapitia magumu kwa sababu ya mtu fulani. Kosa ni la kwako, uzembe ni wa kwako. Mtu kulilia penzi lake sio sababu ya kumpiga bro.
Una akili timamu wewe? Hivi una akili fresh kabisa? Kwa hiyo wewe sasa hivi ushakuwa mtu yani wa kunifundisha mimi niishi maisha yapi, nimpende nani, niishi na nani vipi, right? Like serious. They betrayed me. They will betray you too. Wewe jifanye tu unapenda penda sana hivyo vitu ambavyo wewe unajiona Mr. Lavalava, sijui unajiona nini. Utakuja kulia mimi niko hapa afu usiniambie kitu. Elewa hilo.
Brother, sina maana ya kukufundisha wewe. Najua kwamba siwezi nikakufundisha chochote kile kwenye mahusiano, lakini unachokifanya sio kitendo kizuri.
Ila
Fikiria basi mtoto wako kajitoa kwa sababu yako bro.
so mimi nimnyonyeshe au nimlee?
Bro, hiyo sio maana.
That is not my life kwamba ni handle watu kama nimefungua kituo cha afya hapa, right? Mtu anakuja na shida zake, anamaliza shida zake kwao. Mimi namaliza shida zangu na baki kwetu. Tatizo liko wapi? Hivi Nadili, do you know exactly nini unakihitaji kwenye maisha yako? Do you know exactly unapenda nini kwenye maisha yako? Wewe mwenyewe hujajijua mpaka leo uko wapi? Una vitu vingapi unataka kufanya kwenye maisha yako? Unaingilia mahusiano ya mtu ambaye wala hayapo kabisa kwenye maisha. Please, baki kwenye mipaka yako.
I'm sorry. Shem, nini tatizo?
Nimechoka. Inanibidi tu niondoke. Nimechoka na haya manyanyaso.
Lakini Shem, jipe muda, nafasi bado unayo. Naomba nikusaidie.
Hey, vipi? Nilikuwa nakuandalia chakula.
Wewe ulipika lini chakula kizuri mimi nikala nikaridhika? Kila siku naona mapioro tu. Niache safari yangu nikae hapa nyumbani nisubiri chakula chako mimi nile.
Cha matani bana.
Tenda kula nakoenda, tuonana jioni mimi nawe.
Ni huyu nani?
Kwani unaona nani?
Ningekuwa namjua nisingekuja kukuuliza.
Kwa sababu umeshindwa kumuuliza mwenyewe huko ndani, ukaniletea simu yangu, unakuja kuniuliza mimi. Kweli?
Nimekukosea nini? Hivi ni kipi sijafanya? Yaani tunaishi wote mimi na wewe nyumba moja, tunapika tukipakua, bado tunaendelea kuchati na wanawake zako.
Tally, mimi na wewe hakuna ushahidi wa kwamba tumesomewa vitabu nikifa nitazikwa na wewe. Hakuna ushahidi wa kwamba mimi nimekwambia wewe ni mke wangu.
Lakini bro,
Hayakuhusu. Nishakwambia mara kibao, ondoka zako, umeng'ang'ania. Ondoka zako, umeng'ang'ania. Unakuja kuingilia mpaka message za kwenye simu yangu. Ndio namtongoza, si mwanamke wangu.
No brother, hayo sio maneno ya kumwambia mtu lakini.
Hivi unajua wewe ni kiherehere sana. Unajijua hivyo kama ni kiherehere, yani kiherehere tu unaingilia hata vitu vingine havikuhusu, sio vya kwako, unaingilia tu, yani umeamua tu kuingilia vitu vya watu. Mafaili sio yako, unayapekua pekua. Achana na mimi bwana.
Pole shem. Pole shem. Mambo.
Poa.
Mimi nikupe pole. Unajua kuna watu wengine wanapewa nafasi lakini wanashindwa kuzitumia vizuri. Alafu utakuta muda mwingine kuna mtu tu amekaa pembeni.
Mi nahisi kwamba nimeshindwa kuishi haya maisha kiukweli. Najitahidi sana kulitunza penzi langu, ila ni sawa na kupoteza muda tu. Napambania kitu ambacho nina uhakika kwamba siwezi kukipata.
Kwa hiyo umeamua kufanyaje?
Nahisi ni muda sahihi sasa hivi wa kuondoka. Niamue tu nirudi nyumbani.
Sawa, kama mwenyewe umeamua kuchukua maamuzi hayo ni jambo zuri. Sasa mwenyewe ndo unajua vipi unaumia.
Sawa, umekuwa ni mshauri mzuri kwangu. Umekuwa ni mtu mwema. Ila kwa nini sasa hutaki tuonane?
Mimi nafikiria tunaweza tukaonana ukirudi tu nyumbani, wala usijali.
Haya, sawa. Baadaye.
Sawa, baki salama.
Shem.
Naenda nyumbani. Sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Sioni thamani yangu. So I need to go home.
Kwa nini?
Brother, unauliza kwa nini kaondoka? Ameondoka kwa sababu ya vitu ambavyo unamfanyia. Kila siku amekuwa ni mtu wa stress, stress, stress na yeye. Ni mtu gani ambaye angeweza kuvumilia mambo ambayo wewe unamfanyia? Ni nani angeweza kuvumilia? Kila siku mtu unampiga tu ndani, unamtolea maneno ya kejeli brother.
Sawa, wacha aende.
Yaani huwezi amini, mtu ambaye unanishangaza mno. Yaani mtu ambaye usiyejali hisia za watu, ni mtu ambaye usiyozingatia kila kitu ambacho mtu labda anajitoa kwa sababu yako. Bro, kukosea unakosea wewe. Lakini unaonekana ni mtu ambaye usiyejali kabisa hisia za watu. Umekuwa tayari leo unaingiza huyu, kesho anaingia huyu, kesho kutwa anafuata huyu. Brother, ni maisha gani lakini ambayo unafanya? Kosa unafanya wewe, unampiga tu kila siku mundani. Maneno ya kejeli, dharau ni ya kwako kumtolea yeye. Amevumilia vya kutosha, amejitoa kwa sababu yako. Lakini still bado haonyeshi kabisa kusimama kwa sababu yake.
Nadili, you teach me how to love. You teach me to treat someone I know.
Brother, mimi sina maana hiyo. Najua siwezi nikakufundisha chochote kwenye mahusiano. Lakini unapokosea lazima ni unakwambia. Kwa sababu nishakuona unampiga, nishakusikia unamtukana.
Finally, mwache aende.
Wewe unajichukulia mwamba kinoma mshikaji wangu, lakini sivyo, unakosea. Na mimi utakapokosea nitakwambia na sikuogopi. Wewe unachukua fresh kwamba leo anaingia Aziza, kesho anaingia Sofi. Hayo sio maisha mzee mwenzangu, unakosea. Mtu anajitoa kwa sababu yako. Mtu anaonyesha feelings zake kwako. Na laiti ungejua kama kuna mtu anampenda yule demu.
Shem.
Shem.
Tunaenda nyumbani. Sioni sababu ya kuendelea kukaa hapa. Sioni thamani yangu. So, I need to go.
Mimi ndo tulikuwa tunawasiliana, na kila tunapokutana ulikuwa unashindwa kunielewa sababu ninachokizungumza sicho ninachokikusudia.
Na ni kwa nini ulinificha?
Nilipotambulishwa kuwa ni shemeji yangu, nilitamani kukuona ukiendelea kupata amani, furaha, upendo, thamani, kitu ambacho wewe ulikikosa.
Kwa hiyo
Leo nimekuwa na ujasiri. Nakupenda Tally. Naomba unipe nafasi ya kuziba mapengo ya maumivu, machungu, matatizo, huzuni pamoja na kudhalilika.
ila tambua mimi tayari nimeshakuwa shemeji yako.
Najua ndio maana naomba nafasi.
Uliniambia alivyo tumaini.
Ndiyo tumaini lipo, ni moyo wangu.
Na vipi ukikosa hiyo nafasi?
Kwa vile nimekuwa jasiri, nitakuwa tayari kuiomba tena.
Sipo tayari kuendelea kutonesha kidonda ndani ya moyo wangu.
Tally, sio kutonesha kidonda tu, moyo wangu una nafasi mpaka kufuta makovu ulionayo.
Huyu anaitwa Dida. Anaitwa Aziza.
Twendeni. Twende kwanza turudi.
Mimi niko kwenye shoti yangu unanifanyia hivyo.
Hivi baba.
Ananichekesha eti kusudi.
Twende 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 twende.
Bro.
Tumesahau sini namba 18.
Alo, take two inakuja hiyo sasa. Turudie tena.
I have nothing to teach you, but jana ulikosea sana. Sijali nimeambiwa unataka kunifundisha
But yesterday.
Jana usiku hiyo.
Okay, stand by from top
I know I have nothing to teach But yesterday ulikosea.
Take two and action. Idea.
Attention.
Okay, sogea. Okay, stand by. Scene namba 23. Scene namba 23. Wide shot.
Angalia hiyo taa bumu yako ina.
Unaiona kwani?
Sio.
Ah, ina block mwanga unacheza.
Wide shot and take one action.
Lakini ndo alivyo mshikaji wako. This is my young bro, his name Nadili. And this is my sweet Tally.
Pause. Twende. Sorry.
Yes.
Umetaka wenyewe mayai.
Kataka Kiingereza. Hapo kimemtoka.
Umetaka mayai na kuchanganyikiwa.
Yaani ile kapokea hivyo, oh man. Sasa ile huyu kashapangilia maneno hapo amemtoka.
Mada imekuwa nyingine.
Kama kanacheka.
Twende sawa.
Wataka mayai.
After shot ambapo una expect watu wataanza how are you?
Umekula ugali na dagaa unasema. Hamna, tuanzie hapo hapo mzee baba. Rudi nyuma kidogo.
Mimi rudi nyuma wewe. Still.
Muli kataka mayai. Alafu kumbe kashazoea mafenesi.
Hapa hapa sio?
Okay. Twende. Action. Sogea kula simame hapa.
Tayari sogea.
Tally asimame huko.
Eh.
Labda baada ya kunipa simu.
Tulia hapo. Umeona hapa? Wewe unamuona. Ukimpa hapa.
Ah, alisimama hapa.
Eh, hapa sasa ni kila kitu hapa. Lakini hapa unaweza kumpa na wewe ukamuona na ukamuona, alafu ukakaa useme majibu.
Scene namba 6. Filamu Mdomo Zege. Two shot and action. Scene namba ngapi wewe?
Listen, namba ngapi? Namba 2. Namba 1. Namba 3.
Okay, stand by. Scene namba 3 wide shot. Filamu ya Domozege take one and action.
Kwa sawa. Boom, unamuona fresh? Attention.
Yeah. Yameisha.
Attention.
Ndoa, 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 ndoa.
Attention. Nice. Kunywa maji. Kunywa maji. Usigeuke, angalia hivyo hivyo. Hivyo hivyo angalia.